Atunze familia zake, atunze watoto wake. Sasa katika njia nyingi za kutunza, pamoja na kushughulika kufanya kazi, kutumia ardhi kwa kilimo hai, kwa njia za kilimo hai, tunasema yale mapato lazima yawe wazi kwenye familia. Mkulima mzuri ni yule anayeweka mapato yake wazi kwa familia. Sawa jamani, eh? Mapato unayoyapata yajulikane na familia, yani mama ajue na watoto wajue shamba liko wapi, linafanya nini. Sawa jamani? Lakini ulevi wa kupindukia, yani kutumia vilevi kwa mtu anayeitwa mzalishaji, mkulima bora, anaipeleka nchi kwenye viwanda, nchi ya viwanda, haitaki kuwa mlevi sana. Sawa? Kifupi, ulevi hautakiwi. Tuzungumzie hiyo sentence. Sawa jamani? Ulevi hautakiwi kwa sababu vilevi ndio vingine vina kemikali hizi hizi ambazo tunazikataza kwenye chakula. Tunasema tuzalisha vyakula ambavyo havina kemikali, na kwenye ulevi huko ndiko tunapata nini? Kemikali zinaathiri miili yetu, zinaathiri ubongo wetu. Unajikuta unafanya vitu visivyoeleweka kwenye familia. Yaani wewe una shamba lako kumbe umezalisha mavitunguu yako hivi, lakini sasa ulevi unakupelekea kutokuwa na matumizi mazuri ya lile eneo lako, shamba lako na mavuno uliyopata. Unashangaa tu pesa zimeisha. Ulevi unapelekea kufanya vitu ambavyo si vizuri kwenye jamii. Tumeelewana? Si ndio? Unashangaa tu umeonga zile pesa, mara umenyang'anywa, kwa sababu sasa ni umekuwa mlevi wa kupindukia, akili hauna. Na saizi ajira ni haba. Kuna vijana wamejiingiza kwenye ubakaji, wanakuchomoa. Sawa? Lakini ukiwa mlevi wa kupindukia hutatunza familia. Yaani watoto wanatakiwa kwenda shule, umri wa kwenda shule umefika, hutakumbuka kwa sababu akili yako itakuwa imefanya nini? Imeshadumaa. Sawa? Imeshapoteza kumbukumbu. Kwa hiyo utakuwa unafanya ukatili sasa ndani ya shughuli zako kwenye familia yako. Lakini ulevi tunaukataza kutumia vilevi kwa sababu ndio huwa wanaleta matatizo ambao yanasababisha watu waende jela. Kuna wengine wakinywa pombe anakuwa hana shida, mwingine akinywa anaenda kupigana, si ndio? Anachukua kisu anaenda kumchoma mwenzie, tayari anasababisha kesi. Ndio maana anasema wale ambao tutafanya kazi chini ya shirika la ADECH tunashauri matumizi ya vilevi, sawa, yasiwepo ili tuende kwenye uzalishaji.
Kwa hiyo ardhi ile haiwezi kuchoka, utalima miaka na miaka. Mfano mzuri, ukiweka samadi vizuri, kwa mfano eka moja kawaida huwa tunaweka tani 10 mpaka 15. Ukiweka kwa namna hiyo, kwa huku mna vimkokoteni vile vimkokoteni, kwenye eka moja unaweka vimkokoteni 6. Kwenye eka moja unasomba vimkokoteni 6 alafu unaisambaza. Ukiweka namna hiyo, ile samadi huwa ina uwezo wa kufanya kazi mpaka miaka 10 bila kupoteza ubora wake. Ila mwaka wa kwanza hautapata matokeo mazuri kwa sababu inawezekana ikawa haijaoza vizuri. Ila mwaka unaofuata mavuno yatakuwa mazuri. Ila kama samadi yenyewe uliiozesha vizuri, hata ule mwaka wa kwanza itafanyaje? Itafanya vizuri. Kwa hiyo lile shamba litafaa kwa kilimo bila kuweka chochote mpaka miaka 10. Lakini mbolea zetu za viwandani tunaweka ni mara hii tu, na mwakani tena uje ukaweke. Umeona? Kwa hiyo kuna faida kubwa kwenye kuingia kwenye kilimo cha namna hii.
Niombe kwa washiriki wengine kwamba haya tuliyoyapata ni vyema tunaporudi huko tukawashirikishe na wengine ili tuweze kufanya nini, kuambukizana. Jambo hili liwe endelevu huko tunakokwenda, kwa sababu ni maisha endelevu, kwamba badala ya kula sumu tule chakula chenye viini lishe ili tusiwe na udumavu. Pia kama itafaa, tunaposema mashamba darasa ya vikundi, jengo hili tulipo hapa ni eneo la kilimo, na hapa kama itafaa pia iwe sehemu ya darasa, kwa sababu tunao wataalamu ambao wanaishi hapa ambao ni rahisi wananchi kuja kujifunza hapa ambao wamekosa nafasi kuliko kufata mtu mwingine labda umbali fulani. Lakini hapa tu kwa sababu ni center ya mahali hapa, itakuwa ni rahisi watu kujifunza hapa, kwa sababu tuna eneo kubwa tu na wataalamu hapa.